Azam TV kwenye hii program ya TV. Fursa nyingine kwako kama mshabiki, kiongozi, mwanachama, mtu tu wa kawaida ni kushiriki kwenye hii program. Haiwezi kuwa ni ya Yanga na wachezaji wake. Yanga ni ya wanachama, Yanga ni ya wananchi na mashabiki. Kwa hivyo nanyi mtapata fursa ya kuweza kushiriki kwenye kipindi hiki kwa namna moja ama nyingine, ambayo Dismas atakuwa sehemu kubwa ya usimamizi wa hiyo program.
Ratiba inapangwa kesho, si ndivyo? Matayarisho ya mchezo utakaofuata wa Confederation baada ya ratiba kutoka yataanza mara moja. Tunahitaji kufanikiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo brother, si kitu kidogo, tuko serious kuona kwamba hatukupata mafanikio kwenye Champions League, kwa hiyo lazima tupate mafanikio kwenye Confederation. Tutaanza matayarisho mara moja kwa nguvu kubwa, na pengine nichukue nafasi hii tu kuwaambia Watanzania kwamba na Wanayanga kwa ujumla kwamba huu ni wakati sasa wa kurudi pamoja baada ya kuwa hatukufanikiwa kwenye Champions League, tufanikiwe kwenye shirikisho, tutengeneze heshima ya club na heshima ya nchi yetu. Nilisema hili mwanzo kama ulisikia vizuri. Training atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitafanya training. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji alianza kufanya mazoezi mwenyewe mepesi baada ya kuwa ametoka kwenye majeraha. Ndio utaratibu ulivyo. Wewe unakwenda gym, huwezi kupona malaria leo afu ukaenda ukabeba uzito kilo 200. Nadhani sidhani kama utarudi au utaamka. Kwa hiyo mchezaji alianza mazoezi taratibu mepesi, lakini mwenyekiti ametuthibitishia kwamba amepata taarifa ya daktari kwamba mchezaji atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watatrain kuanzia Alhamisi, tayari sasa kuwa amejumuishwa kwenye kikosi. Lakini hii niwaambie watu iwe angalizo, kwa sababu tuna kawaida tunapoambiwa kwamba mchezaji amepona ameanza mazoezi, basi tunataka acheze kesho mechi. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Taratibu za benchi la ufundi wataendelea kumwangalia kuona kama amekuwa fiti 100% ili aweze kuanza kucheza mechi, lakini taarifa ya daktari ni kwamba yuko okay. Kwa swala la kucheza mechi ni swala lingine, lazima uwe na utimamu wa mwili 100%. Ndio maana mwanzo nilisema tuwe tunasaidia kuwaambia watu ukweli, kwa sababu ukitoka leo hapo ukienda kuandika ngoma kuivaa sijui ni nini, unatupa tabu watu ambao tumetoa taarifa. Tuwe tunawaambia watu ukweli, haitusaidii sisi kuwaambia watu taarifa ambazo hazina ukweli. Mwisho wa siku mtu anakuwa hanunui tena kitu chako unachokiandika kesho yake. Tuwaambie watu ukweli, mtu amepona, lakini technical bench wanaendelea kumtizama kuona kama ataweza kucheza mechi, kwa sababu huwezi kucheza tu umetoka kuumwa,